Tunaendelea na kile kipindi chetu cha maonyesho ya madini Geita na PPR, na mifuko ya hifadhi za jamii yote imeshiriki. Mmoja wapo ni mfuko huu, mfuko wetu wa NSSF, na kuna ofisa wa NSSF atajitambulisha jina, utueleze kidogo hapa kwenye maonyesho ya madini, nyinyi NSSF mmetuletea nini, na wale wadau wenu wakija kwenye banda la NSSF wategemee kupata huduma gani?
Sisi NSSF tuko hapa leo kwa lengo kuu la kutoa elimu kwa ajili ya wale ambao ni wanachama wanaotutembelea, lakini sio wanachama tu, pamoja na wadau wetu. NSSF kama mfuko wa hifadhi ya jamii, baada ya mabadiliko ya sheria tulipewa jukumu la kuangalia sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, ambapo katika sekta isiyo rasmi pia tuna wakulima, wafugaji, wavuvi, wachimbaji wadogo wa madini, dereva bodaboda, mamalishe na wajasiriamali wengine wote. Kwa hiyo NSSF katika maonesho haya tumekuja kimkakati kuhakikisha kwamba tunaweza kuwafikia hawa wachimbaji wadogo ili nao waweze kuingia katika mfuko wa hifadhi ya jamii, kwa sababu tunajua kwamba watu wengi walikuwa wanajua kwamba hifadhi ya jamii ni kwa ajili ya wale ambao wameajiriwa tu, lakini tunajua kwamba hata wale waliojiajiri kuna wakati watashindwa kuweza kuwa na uwezo wa kufanya kazi kutokana na umri au janga lolote. Kwa hiyo NSSF kwa kutambua hilo na kutambua juhudi za serikali kuweza kuangalia sekta isiyo rasmi, imeweza kuunga mkono juhudi hizo na kuhakikisha kwamba tunawafikia hao ambao kwenye sekta isiyo rasmi. Tunatambua kwamba sasa hivi serikali yetu ya awamu ya sita iko katika mapinduzi ya TEHAMA, na sisi NSSF tumeungana nao moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba wale ambao ni wanachama wetu badala ya kupata shida kutumia gharama au kutumia muda wao kuja kutufuata katika ofisi zetu zote Tanzania nzima, wabakie huko huko katika majukumu yao ya kikazi, na sisi tuwape huduma ya mifumo ya TEHAMA waweze kufuatilia taarifa zao za michango kupitia simu zao za kiganjani. Lakini kwa wale ambao ni waajiri wetu kupitia poto, kama kuna employer portal ambao ni mfumo binafsi wa mwajiri, huko huko aliko anaweza kufuatilia taarifa za michango ya wanachama wake na hata kuwasilisha michango kwa kutumia mifumo hiyo. Na hapa tuko kiofisi kabisa kuhakikisha kwamba yule mwanachama ambaye bado hajaingia kwenye mifumo naye tumuingize kwenye mifumo. Pia hapa NSSF tumejipanga, kuna wataalamu kabisa ambao wako kuhakikisha kwamba tunaweza kuwaambia fursa za nyumba kwa bei nafuu tulizonazo, lakini pia hata viwanja. Kwa hiyo tunawasihi wakazi wa Geita na sehemu za jirani, karibuni banda la NSSF, tunajenga maisha yenu ya sasa na baadaye. Karibu tuwahudumie.
Kama mlivyomsikia ofisa mkuu mwandamizi wa uhusiano wa NSSF Bi Janet Ezekiel, kazi nzuri sana NSSF inafanya. Haya ni maonyesho ya madini. Kuna wajasiriamali wadogo wadogo wa madini wengi wanapata pesa, lakini hawajui kwamba wanatakiwa waweke akiba, kwa sababu itafika muda hawawezi tena kuendelea kuwa wachimbaji. NSSF itawakamata, kuwashika mkono, kuwajengea sasa maisha yao ya baadaye. Lakini kingine kizuri zaidi, naona hapa jinsi palivyojaa watu, yaani ina maana wastaafu na wastaafu watarajiwa wanakuja. Sasa hakuna kitu kizuri kwenye maisha ya binadamu kama kitu kinachoitwa legitimate expectations, yaani una matarajio ya uhakika kwamba nikija kustaafu nitapata nini kwenye maisha yangu. Unakuja hapa NSSF, unaangalia michango yako, unajua mwajiri wako anakuchangia. Ukishaona ile michango yako, wanakupigia hesabu, unastaafu na miaka 60 utakuwa na kitita kikubwa kiasi gani. Unaanza kujipanga sasa kabla hujastaafu. Kuna watu kama sisi huko wetu Usukumani hatujipangi sana yani, na staafu baada ya kupata ile burungutu nene, nafikiria kuoa mke mwingine. Unatakiwa ujipange sasa kabla hujastaafu, ili ujipange kibiashara zaidi. Hizo hela za kustaafu unazifanyia nini? Ukijipanga vizuri, baada ya kustaafu unaishi maisha mazuri kuliko hata ulivyokuwa kazini, kwa sababu ukishastaafu hamna kuamka asubuhi, wewe ni hela zinaingia tu, akaunti inapumua. Kisa NSSF. Tunaendelea kutembelea mifuko ya hifadhi za jamii kwenye maonyesho ya madini.